Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara, mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Lauteri Kanoni amesema tani hizo zitatokana na mkulima mmoja mmoja, vikundi vya wakulima na vyama vya ushirika ambavyo vinapewa kipaumbele. Bwana Kanoni amesema changamoto zinazojitokeza katika ununuzi wa mahindi hayo serikali inaendelea kuzitatua kwa kuhakikisha hakuna udanganyifu wakati wa uuzaji wake, kwani kuna baadhi ya wafanyabiashara imebainika kuanza kuhujumu zoezi hilo.
Watu wametumia nafasi hii, wana vyama vya ushirika wengine wamevitengeneza ghafla ghafla, wakafuata taratibu zote, wakapitia kwa mkurugenzi, wakakizi vigezo, baadaye wakapata mkataba huko NFRA. Lakini kwa hali halisi wengine hata hayo mahindi hawana, wengine wameenda kuwatafuta wafanyabiashara wakubwa, walishajaza kwenye magodauni, wamewaingiza humo. Kwa hiyo kupitia vikundi ambavyo serikali inaviamini, kuna watu wametumia nafasi hiyo kuja kuhujumu zoezi hili. Wale wenye vikundi walishaingia mkataba na serikali, na swala la mkataba ni la kisheria, na mkataba wao unaisha tarehe 1 mwezi wa 10. Watakaoendelea kwenye mgao huo lazima majina yao na kila kitu yapitie ofisi ya mkuu wa wilaya. Nijiridhishe mimi mwenyewe na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Imeonekana kwenye vikundi hivi ndio kuna vichaka, watu hawana mahindi, hawana nini, wametumia ujanja ujanja.
Kaimu meneja wa NFRA kanda ya Makambako kituo cha Igula Bwana Frank Felix amesema jumla ya tani 1584 zimeshanunuliwa kwa awamu ya pili, huku akieleza kuwa kipaumbele walitoa kwa vikundi na vyama vya ushirika, huku wakinunua kila kilo kwa shilingi 500.
Mahindi haya yako ya awamu mbili. Kuna awamu ya kwanza ambayo tulinunua tani 1149 ambayo ndio ilikuwa ni awamu ya kwanza, ambayo bei yake ilikuwa ni shilingi 450 kwa kilo. Baada ya hiyo awamu kuisha, maelekezo ya serikali ni kwamba bei ibadilike iwe bei ya shilingi 500. Mwanzo tulikuwa tumeweka hivyo kwa sababu baadaye tulikuwa tunaenda mbali kufuata wakulima kwamba huku narudewa na wapi.
Mbele ya mkuu wa wilaya, wakulima wa wilaya wa Wanging'ombe wamelalamikia kitendo cha vikundi na vyama vya ushirika kuhujumu zoezi hilo la ununuaji wa mahindi kwa kuruhusu wafanyabiashara wanaonunua mahindi mitaani na kuuza kwenye kituo hicho, huku mkulima mmoja mmoja akipata hasara ya kukaa muda mrefu bila mahindi yao kununuliwa na kusema huenda zoezi hilo likagubikwa na rushwa.
Kikundi mahindi kilishamaliza, hawana mahindi kabisa hawana. Ila kuna usiri, wanafanya biashara na magari ya wao, vigogo wao yanapita yanashusha. Mimi nina siku ya tatu gari yangu haijashusha, na siku ya tatu, lakini gari za vigogo zinaenda zinashusha, zinarudi kuchukua mengine, zinarudi tena.
Mimi ni mkulima, nina roba 20 tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba mkulima ndo apewe kipaumbele, aanze leo tena ikiwezekana.
Serikali nchini imetoa shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kununua mahindi kwa wakulima kwa mikoa mbalimbali, huku ikiruhusu wafanyabiashara kwenda kuuza kwenye nchi jirani ili kujipatia soko la mazao hayo. Kutoka hapa katika kijiji cha Igula wilayani Wanging'ombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.